Naam, barabara mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye mwaka mpya, mwaka 2022. Wow, mwaka wa Bwana, mwaka wa urejesho, mwaka ambao hakika Mungu atazidi kutuinua, atazidi kutupeleka mbele. Na basi kabla sijamkaribisha mtumishi wa Mungu Lucy Michael, ni mimi wako hapa mtumishi wa Mungu Stefano Mulikivuva kutoka MBC Kikambwani, na nikiwa na wingi wa matumaini kwamba kipindi chetu cha baraka kimekuwa kipindi cha baraka kwako na kimezidi kukuinua kiroho, na ni hakika tumaini letu kwamba tutazidi kuwa moto huu mwaka kwenye hichi kipindi cha Manyunyu ya Baraka hapa runinga yako ipendayo ya Undugu. Kabla sijamkaribisha mtumishi wa Mungu, basi tubarikiwe na hichi kibao, na baadaye ya kibao basi mtumishi wa Mungu ataweza kuingia ndani ya nyumba studioni ili kwamba akazidi kutuletea neno la Mungu na tubarikiwe pamoja. Karibu mtazamaji.
Wow, mpenzi mtazamaji, haleluya, haleluya, haleluya. Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Happy New Year, Happy New Year, mwaka wa 2022. Hapo jana nilikwambia ya kwamba tutashukuru Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo, maana tutakuwa tumeona mwaka ukiisha, lakini mwaka hautaona kuisha kwetu. Na imagine mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo eti tunasema ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 2022. Ninakuambia ya kwamba ukaweze kujisemea na kusema hivi, huu mwaka utakuwa ni mwaka wa urejesho. Huu mwaka utakuwa ni mwaka wa baraka. Huu mwaka utakuwa ni mwaka wa kuinuliwa. Huu mwaka utakuwa ni mwaka wa kubarikiwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaka ambao utakuwa wa mafanikio mengi. Haijalishi mwaka wa 2021 ulipitia nini, uliyaona mabaya mangapi, lakini mshukuru Mwenyezi Mungu maana amekuvusha ukiwa mzima wa afya. Hata kama unaweza kuwa wewe unajisikia tu ni kama umeumia mahali, mwili wako unjihisi vema, Mungu ako pamoja nawe. Shukuru tu ni kwa sababu ya huo uhai, ati umeona mwaka wa 2022. Bwana Yesu asifiwe. Najua ya kwamba umesema amen, maana uko mzima na uhai uko nao. Mwaka wa urejesho, mwaka wa amani, mwaka wa kuchipuka tena, mwaka wa kubarikiwa tena. Basi asubuhi ya leo tutaendelea tena na kubarikiwa na neno la Mwenyezi Mungu, nami Pastor Lucy Michael kutoka kanisa la ABC Yaamunyu. Neno la Mungu asubuhi ya leo tutatoa katika kitabu cha Waamuzi sura ni ya 16 mstari wa 18, tuendelee tufike wa 30. Tuombe. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru, tunaliinua jina lako, tunasema unastahili asubuhi ya leo. Huu ni mwaka ambao umeweza kutusaidia sana, ukaweza kutubariki na uhai, ukaweza kutuvusha mwaka wa 2022 tukiwa na uzima, tukiwa wazima wa afya. Tunasema ni asante mbele zako. Tunakushukuru, tunaliinua jina lako. Tunasema unastahili. Tunasema wewe ni Mungu ambaye ni baba wetu, Mungu ishiye milele. Kama vile umeweza kutusaidia tukaingia huu mwaka wa 2022, tunajikabidhi mbele zako, na ili Mungu ishiye milele ukaendelee na kutubariki, ukaendelee na kutulinda. Tunaposema ya kwamba leo ni tarehe 1 Mwezi wa kwanza mwaka wa 2022. Tunaposema hivyo tukiwa na wingi wa furaha, hivyo ndipo tunaomba tu ili hiyo furaha ikaendelee na kudumu huu mwaka wote, na ninaamini ya kwamba utatuweka, utatulinda na tutakuwa tena tukisema umetuweka mwaka mzima ukiwa umetulinda, ukiwa umetubariki, ukiwa umetuinua, ukiwa umeturejeshia yale yote ambayo tuliweza kuona Mungu ishie milele yakiweza kupotea mwaka wa 2021. Utaweza kuinua biashara zetu, utaweza kuinua hata familia zetu, utaweza kuimarisha hata ndoa zetu. Kwa yule ambaye aliweza kuwa anapoteza hata kazi, kwa yule ambaye aliweza kuona hata biashara yake ikididimia, ikiisha, Mungu mwaka utaweza kutuinua tena, utaweza kumbariki, utaweza kumrejeshea kile chote ambacho kiliweza kuangamia. Watoto wetu utawabariki, wanyama wetu utaweza kuwabariki, mashamba yetu utaweza kuyabariki, amani yako tutaweza kuiona huu mwaka wa 2022. Mungu tunasema ni asante, maana utaweza kutimiza na utaweza kututendea. Ni kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo tumeikabidhi mbele zako, na ili Mungu neno lako likaweze kuwa ni la baraka kwetu. Tembea nasi, kuwa pamoja nasi, na mwisho tutaweza kukushukuru na pia kusema ni asante mbele zako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Basi mpenzi mtazamaji, kama vile ambavyo nimeweza kukwambia neno la Mungu tutaweza kulitoa katika kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari huo wa 18, tuteremke mpaka mstari wa 30 na tusome pamoja. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyonayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakachukua ile fedha mikononi mwao. Naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakukujia. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sandaka Dagoni mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu. Nao watu walipomwona wakamuhimidi Mungu wao, maana walisema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyu adui wetu aliyeiharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu. Ikawa mioyo yao iliposhangilia, wakasema, mwiteni Samsoni ili atufanyie michezo. Basi wakamwita Samsoni atoke gerezani akacheze mbele yao, wakamweka katikati ya nguzo mbili. Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia, nipate kuzitegemea. Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake, na wakuu wote wa Wafilisti walikuwamo humo. Na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake waliokuwa wakitazama wakati Samsoni alipocheza. Samsoni akamwita Bwana akasema, Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, Ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, Ee Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Kisha Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake, akazitegemea, moja kwa mkono wake wa kuume na moja kwa mkono wake wa kushoto. Samsoni akasema, na nife pamoja na hao Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote. Ile nyumba ikawaangukia hao wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu aliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 2022, kuna kitu nataka kukwambia na ninataka kukutabiria na kukukwambia hivi: kuna kuinuliwa tena na kuna kuchipuka tena. Habari ya Delila na Samsoni wengi wetu tunaijua na wengi wanaifahamu vizuri. Hapa ilikuwa ni mara ya mwisho kabisa ambapo Samsoni aliweza kufungua moyo wake wote, akaweza kuambia Delila na akaweza kumwelezea mahali nguvu zake kabisa huwa zinatoka. Basi Delila aliposikia yoyote, akaweza kuita wakuu wa Wafilisti, akaweza kuwaambia, akaweza kupata kile chake ambacho ni pesa zile walikuwa wameahidiana, akaweza kupewa. Basi wakaweza kukuja, wakaweza kunyoa Samsoni, na Samsoni wakati akaweza kuambia Wafilisti ni hao wanakuja, akaweza kusema ya kwamba ataamuka tu kama zile siku nyingine. Basi alipoamuka hakuwa anajua kumbe Mungu ameweza kumwacha, maana zile nywele amenyolewa zote. Basi aliponyolewa Mungu akamwacha, nguvu zake zikaweza kuisha, Wafilisti wakaweza kumchukua. Maandiko ya Mwenyezi Mungu ametuambia macho yake akaweza kung'olewa, akaweza kuwekwa mahali ati awe anawasiagia unga. Basi pale alipokuwa anafanya ile kazi, wakati ukafikia Wafilisti kuenda, Mungu wao tumeambiwa ya kwamba alikuwa anaitwa Dagoni. Wakati ukafika wa kuenda kumtolea sadaka na kumshukuru, maana walikuwa wamesema Mungu wao amefanya kazi, maana ameweza kuwasaidia wakaweza kupata yule adui yake yao ambaye alikuwa ni Samsoni. Wakaweza kusema ya kwamba waliweza kulipiza kisasi. Basi yule Mungu wao, maana waliona aliweza kuwasaidia, wao wakati walikuwa wanamtolea sadaka, wakaweza kusema yule Samsoni aweze kuletwa. Analetwa kwa lengo gani? Ati Samsoni analetwa akaweze kuwachezea, ati kuwachezea wakifurahia, he? Wakiendelea na kufurahi tu, wengine wako chini, wengine wako juu, wakiangalia, wakitazama, he? Ni kama wanauliza, huyu ni yule Samsoni alitusumbua hivyo? Yule Samsoni alikuwa anajiona ako na nguvu mingi sana, ni yule Samsoni huyu alitutesa na basi wacha tujifurahishe, wacha tufurahishe, wacha acheze, tucheke, tufurahie. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Basi Wafilisti hawakujua, hawakukumbuka ya kwamba nywele zikinyolewa ati huwa zinamea tena. Mpenzi mtazamaji, hebu hata na wewe ulifikirie lile. Hawakujua kumbe nywele zikinyolewa huwa zinamea tena. Wakasahau kwamba mahali waliweza kuweka Samsoni, ingawaje walikuwa wamemnyoa, nywele zimeendelea na kumea tena, nywele zimeendelea na kuchipuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Basi walipoendelea na kusema ya kwamba Samsoni na ucheze, tuendelee na kufurahia, endelea na kutufurahisha. Samsoni akaambia yule kijana alikuwa amemshikilia, maana hakuwa na macho, nipeleke tu, ninguze tu, nataka kukunguza tu, zile chuma ambazo zimeshikilia hii nyumba, nataka kusikia tu. Basi kijana akaweza kumpeleka.
Samsoni akashikilia, na maana nguvu zilikuwa zimeanza kumrejea tena, maana nywele zilikuwa zimeanza kumea tena. Akaweza kuomba Mungu na kumwambia kitu, Mungu, kwa mara hii tu ya mwisho nisaidie tu, nipe nguvu tena tu niweze kulipiza kisasi, maana watu wamekuja sana. Angalia vile ambavyo wamenifanyia, wakaniteza, wakanifanyia hivi na vile. Na Mungu aliweza kumsikia. Mungu akaweza kumsikia. Na Biblia imetuambia kwamba wale watu aliwaua wakati wa kufa kwake, alikufa na wao ni wengi kuliko wale ambao aliua akiwa hai. Nataka kusema nini asubuhi ya leo, mtazamaji wangu? Leo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 2022, nataka ukapokee nguvu mpya na ukaweze kuona ukuu wa Bwana, ukaweze kuona Mungu akikutendea, ukaweze kujinenea baraka za Mwenyezi Mungu, ukaweze kuona ukiinuliwa tena, ukaweze kuona ukichipuka tena. Yale ambayo yaliweza kupotea na mwaka wa 2021, yale magumu ambayo umeweza kupitia huo mwaka, shukuru Mungu na uweze kuona ukiinuliwa tena. Biashara yako iliweza kuanguka, biashara yako uliweza kuona ikiendelea vibaya, kampani yako uliweza kuona ikiendelea vibaya, mahali pale unafanya kazi uliweza kuona amani ikipotea mahala pale, uliweza kuona kila wakati ni kama ni wewe unaonekana umefanya mabaya, ni kama kila wakati unateteshwa tu, ni kama ile kazi ulikuwa unafanya, mahali ulikuwa unafanya, hata kile cheo ulikuwa nacho umeweza kuzushwa, umetolewa kwa ile ofisi, umepelekwa mahali pengine. Haijalishi umepitia mangapi mahali pale ulikuwa unafanya kazi. Haijalishi hata unaweza kuwa ile kazi ilipotea. Haijalishi hata uliweza maybe umeweza kuwa ulikuwa katikati ya wale ambao waliweza kupunguzwa kwa ile kampani, mkaweza kuambiwa ni hii imeendelea vibaya. Sasa unajiuliza utafanya namna gani? Maana ulikuwa katika kazi, ulikuwa umeajiriwa. Huo mwaka umetembea ukatembea, ikawa ni kazi, kutafuta kazi ikawa ndiyo kazi ile kubwa sana. Huu mwaka ona Mungu akikukumbuka, huu mwaka ona Mungu akikuinua, huu mwaka ona ukichipuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwaka, mpenzi mtazamaji, ona Mungu akiimarisha familia yako. Umekaa sana ukiona ni kama hakuna amani. Umekaa sana ukiangalia unaona kila wakati ni kama ni wewe unaongelelewa katika kijiji. Ona Mungu akikuinua tena. Ona Mungu akichipua yale mambo yako ambayo uliona ni kama yameisha. Mungu atakubariki na Mungu atakuinua. Mungu atachipua hayo yote kama vile Samsoni aliendelea na nywele zake zikaendelea na kumea tena. Hata hivyo Mungu atakuinua hivyo. Hata wale maadui ambao amekupiga sana, ulipigana nao sana, lakini Mungu akakusaidia ukaweza kushinda. Mungu huyo Mungu ndiye tu uko na yeye huu mwaka, na utakuwa naye na ataendelea na kukuinua siku baada ya nyingine. Ona kuinuliwa, usione kuisha. Ona kuendelea kwako. Hata kama umepitia ugonjwa umekupiga mpaka umefikia mahali ambapo unasema ule ugonjwa wangu, huo sio ugonjwa wako. Ona Mungu akikuponya, ona Mungu akikuinua, ona Mungu ile miradi ambayo ulikuwa umeanzisha, usione ukifika hapo tu, usione ni kama hakuna kuendelea. Kuna kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Kuna kuendelea kabisa, kuna kuinuliwa kabisa. Watoto wako ninawanenea baraka asubuhi ya leo, ninawanenea baraka huu mwaka wa 2022. Na hata kama kuna mahali ulikuwa umeteleza tu kidogo, Haukuwa umejitolea kabisa hata katika ile kazi ya Mwenyezi Mungu. Jitolea kabisa, maana Mungu ako na wewe, Mungu hajakuacha. Mrudie na huyo Mungu ataendelea na kukutendea mema, ataendelea na kukubariki, ataendelea na kukuinua. Mwisho wako utakuwa mkubwa hata kuliko huo mwanzo. Maybe ulikuwa unaona ulianza vizuri, lakini nakwambia kwamba huo mwisho utakuwa mkubwa hata kuliko mwanzo. Na utaangalia nyuma hivi useme, ni mimi 2021 ilikuwa hivi na vile, ni mimi nilikopa kila mahali, ni mimi loan zilikuwa ni kama ninafuatana nazo kila mahali kila mahali, ni mimi nilikuwa nauliza watoto wangu watakula nini, watavaa nini, na hata mimi nitafanya namna gani, hii kazi kweli nitapata? Amini huyo Mwenyezi Mungu, na huyo Mwenyezi Mungu ako tayari kukuinua. Mpenzi mtazamaji, hata kama ulifikia mahali ukaenda katika ile ofisi, unapewa barua, unaambiwa termination letter ni hii. Unaweza kuwa kuna chance itafunguka mahali pengine, hata na wewe ujiulize, wow, ni mimi namna gani? Ni wewe tu, maana kuna Mungu amekukumbuka, maana kuna Mungu anakukumbuka, maana kuna Mungu. Hakuna mahali anasema katika ile bucket nimetupa yale maombi ya fulani, nimeyatupa huko, nitaangalia mara siku ingine. Huyo Mungu sio kama sisi binadamu. Unaweza kuulizwa ulikuwa na appointment, Unaweza kuingia hata ulizwe tulikuwa tumesema uingie saa ngapi? Hapana, huyo Mungu 24/7 anakusikiliza, anakuangalia, na huyo Mungu alali na asinzii juu yako, mpenzi mtazamaji. Amini huyo Mungu, na kama vile Samsoni aliweza kukumbukwa tena na nywele zake zikaweza kumea tena, mambo yako yatachipuka, yatainuka tena, yatamea tena, na utaona baraka nyingi kuliko hata zile ulikuwa unatarajia. Mungu atukumbuke, Mungu awe pamoja nasi, Mungu atembee nasi huo mwaka wote, na mwaka ukawe ni mwaka wa urejesho, na mwaka ukawe ni mwaka wa baraka nyingi. Kuna mwimbaji aliimba Elena Ken, na naamini ya kwamba huo wimbo tutabarikiwa nao. Aliweza kusema hivi, huu ni mwaka wa urejesho. Nataka uamini ni mwaka wa urejesho kwako. Nataka uamini ni mwaka wa kubarikiwa kwako, na jina lako litakuwa lingine, sio lile ulikuwa unaitwa. Bwana atubariki na abariki neno lake. Amen. Na tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, ni sisi tena wana wako tunakuja mbele zako. Tunakushukuru ni kwa sababu ya neno lako ambalo tumeweza kulisikia asubuhi ya leo, na tumeweza kusoma juu ya Samsoni na Delila. Samsoni ni huyu, aliweza kunyolewa nywele zake na ukaweza kumwacha, nguvu zake zikaweza kumuishia, na maana aliweza kufungiwa nywele zake ziliweza kuanza kumea tena. Na hata kama Wafilisti waliweza kumuita akaweza kuwachezea, wakaweza kumdharau tena sana. Nywele zake maana zilikuwa zimeanza kumea tena na kuchipuka tena. Aliweza kukuomba na ukaweza kumsikia, na aliweza hata kulipiza kisasi kwa wale Wafilisti, maana walimdharau sana. Sisi wana wako tunakuja mbele zako. Ninaomba ni kwa ajili ya yule mtazamaji wangu asubuhi ya leo, Mungu ukaweze kumuinua tena, mambo yake yakaweze kuchipuka tena. Mungu wetu akaweze kuona baraka zako tena. Hata kama alikuwa anaona ni kama mambo yake yamedidimia sana, yameenda chini sana, ameweza kuona ni kama anaisha, akaweza Kuona giza. Mungu ninakuomba na ile mtazamaji wangu akaweze kuona mwangaza, akaweze kuona baraka zako huu mwaka wa 2022. Huu mwaka ukaweze kuwa ni wa baraka kwake. Huu mwaka ukaweze kuwa ni wa urejesho kwake. Mungu tubariki sisi zote, endelea na kutulinda, tubariki, endelea na kutuinua Mwenyezi Mungu, endelea na kutuonekania, endelea na kuimarisha hata familia zetu, ndoa zetu. Mungu ishie milele, endelea na kutuonekania hata katika kazi ambazo tunafanya. Yule mtazamaji wangu asubuhi ya leo ambaye alitembea sana mwaka wa 2021 akitafuta kazi, ofisi kuenda ile ingine, akijaribu kuanzisha kazi kitu anaona kinaisha, akijaribu tu kuinua biashara yake kidogo akaona inaisha. Mungu ninaomba ukaweze kumuinua. Mungu ninaona na ninaomba mambo yake yakaweze kuchipuka tena, kama vile nywele za Samsoni ziliweza kuendelea na kumea. Mungu ishie milele, mambo yetu yakaweze kuinuka, yakaweze kumea tena, na tukaweze kuwa na kesho kubwa hata kuliko jana. Mungu tubariki. Mungu Roho wako Mtakatifu ninaomba akaweze kulifuatilia neno lako katika mioyo yetu, na neno lako likaweze kuwa ni la baraka, likaweze kuwa ni ya kutuinua, na amani yako Mungu ishie milele na neema yako ikaweze kututosha siku yote. Tunaikabidhi mbele zako ili ukatulinde, ukatembee pamoja nasi, na mbali sana mwaka wote ukaweze kutembea nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Barikiwa mpenzi mtazamaji, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutapatana hapa tena hiyo kesho ya Jumapili tukaweze kubarikiwa na neno la Mungu mara tena. Barikiwa, uwe na siku njema, ukaendelea na kusherehekea mwaka mpya ukiwa na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akiwa amekutangulia kwa mambo yako yote. Shalom, shalom, shalom mpendwa. Amen.
Na mpenzi mtazamaji, ni tumaini langu kwamba neno la Mungu limekubariki. Tumeweza kusomewa kwenye kitabu cha Waamuzi 16 mstari ule ni wa 18 hadi wa 30. Na mtumishi wa Mungu ameweza kutuaidia kwamba ama kutuaidia kwamba kuna kuchipuka tena. Tumeweza kuona mtu yule Samsoni, na tunajua vizuri ile hadithi ya Samsoni na Delila, na vile Delila alivyomwandaa Samsoni akamdanganya hadi akatoa tena siri zake na akanyolewa. Na baada ya kunyolewa Samsoni tunaona alimuomba Mungu kwa sababu walimtesa. Wale Wafilisti walimtesa sana, lakini Mungu alimsaidia Samsoni mara ya pili, akampatia nguvu tena. Mtumishi wa Mungu ameweza kutuelekeza ya kwamba aliweza kumwomba Mungu ili kwamba aweze kulipiza kisasi, na Mungu akamkubalia. Waliokutesa, walio kukuangamiza, Mungu atakupigania. Mpenzi mtazamaji, kuna Mungu ambaye hutulipizia kisasi. Vile Samsoni alivyomuomba Mungu, na kwa mara tena Mungu akarudisha nguvu zake tena. Na hakika wale waliokufa, andiko la Mungu lasema ya kwamba, na kulingana na vile tumeelekezwa, na walikuwa wengi wengi zaidi kuliko wale ambao walikuwa wameshawaangamiza hapo nyuma. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, jua ya kwamba kuna kuchipuka tena, na vile ambavyo tunazidi kuendelea na kusikia neno la Mungu, hakika huu mwaka utakuwa wa urejesho. Tukianzia mwaka huu siku ya leo, vile ambavyo tulivuka vizuri na wengi wakawa na sherehe, wakawa na furaha, mwembe, shangwe na vigelegele kutoka kila kona nchi na ulimwengu wote, watu waliweza kusherehekea. Hivyo basi, yaliyodidimia ndani yako, kuna matumaini tena yatachipuka. Bwana Yesu akubariki na akuongoze, akutie nguvu, akuneemishe Na uendapo kuendelea na huu mwaka, ujua kwamba kilichokufa ndani yako kitachipuka tena katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hadi hapo kesho tutakapokutana, na wale ambao tunaenda kwa ibada, msisahau kwenda kusema asante mbele za Mwenyezi Mungu. Tuende kanisani, wale wa Sabato, wa Kristo, wale ambao wanamwamini Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yao, waende kanisani wasema asante mbele za Mwenyezi Mungu, na Mungu atazidi kutubariki, Bwana atazidi kutuinua. Na hadi hapo kesho tutakapokutana tena hapa ndani ya nyumba, ni mimi wako mtumishi wa Mungu Stefano Muli Kivuva kutoka huko MBC Kikambuani, Milimani Iveti. Huu ni mwaka mpya, mwaka wa rejesho, mwaka wa Bwana, na neno litaendelea. Barikiwa. Shalom, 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 mwaka mpya.